Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Umehamia sasa kwenye mziki na yupo kijana ambaye pia umefanya naye hii kazi ambayo umeizungumzia. Kwa nini kwanza subiri, nataka kujua jina lake. Unajua inakuwaje mzee?
Chidunga, Abi Chidunga.
Unaitwa Abdi Chidunga.
Abi Chidunga. Yeah man.
Dunga dunga wale.
Ah no, Chidunga.
Ngajua wale dunga dunga wale ukienda kwenye show wale. Unajua wale wengine wanaitwa watoto wa panya.
Najua mimi si mtoto Uswahilini bwana.
Mtoto wa Mwananyamala.
Naelewa eh.
Sehemu ni matukio mengi zaidi.
Kabisa eh.
Uko poa lakini?
Niko fresh.
Upo kwenye industry na umebahatika kufanya kazi. Kwanza wewe na Flora mna muda gani toka mjuane?
Ah, tuna muda kidogo kama miaka 3 hivi au 4. Yeah.
Chanzo cha kujuana ilikuwa ni nini? Yaani mlikutana tu na nini au ilikuwaje?
Flora mimi dadangu.
Okay.
Ndugu yangu kabisa, yani ndugu kabisa.
Umeona useme dada ili isituletee shida.
Dadangu. Kwa hiyo tumejuana muda mrefu.
Haya.
Mimi nafanya muziki wa bendi, nishafanya kazi kwa Mrisho Mpoto na baadhi ya bendi, lakini kuna muda nikawa nimeacha kabisa masuala ya muziki. Mwisho wa siku akanifuata akaniambia, bwana mdogo wangu bado unaweza, kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu.
Ndio.
Kuna project ya mwanzo tukaanza kuifanya ambayo mimi nilikuwa namwandikiaga tu yeye nyimbo. Zikawepo tu nyingi tu zikawepo. Baadaye akaniambia sio kweli, wewe ndugu yangu basi twende mjini.
Ndio.
Ndio tukafanya project hii hapa.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Hello.
Hello.
Yeah.
Sawa, unajua hizi habari za dada dada hizi bwana, mimi huwaga siziamini kabisa. Kwa sababu ukiniambia nitakwambia Kusa alikuwa anamuita Aunty Ezekiel dada. Sasa hivi ni baba watoto wake. Uko tayari kumheshimu dada wa watu?
Mimi dadangu. Muulize mwenyewe anajua.
Mnasemaga hivyo bwana nyinyi.
Hamna, mimi dadangu kabisa.
Jamani huyu anathibitisha Kusa aling'ang'ania kabisa. Dada yangu bwana yule, namheshimu.
Mimi dadangu.
Naanzaga hivi nyinyi.
Hamna, Flora ni dada kabisa, ndugu yangu yani. Basi tuseme ndugu yangu.
Brother.
Yeah.
Kwa mama wake kuna undugu.
Kwa hiyo siwezi kutoka na ndugu yangu. Nikitoka naye labda tunaenda sehemu, lakini sio kutoka hivyo mnavyowaza nyinyi.
Hamuaminiki nyinyi.
Hamna.
Sawa, na umefanya kazi na Flora na umeona uzuri gani ambao kwenye kazi ambayo umefanya na Flora licha ya kazi ambazo umezifanya kwenye bendi mbalimbali na nini?
Kwa sasa hivi na enjoy kwa sababu ni mtu ambaye tukiamua tunafanya jambo, alafu ni mwepesi wa kukariri, mwepesi wa kushika.
Ndio.
Yaani ukifanya hivi bwana ndugu yangu fanya hivi, simple yani. Yeah. Kwa hiyo na enjoy.
Lazima umsifie kidogo.
Hamna, na enjoy kufanya naye kazi.
Una mahusiano mzee?
Sasa kuna mtu mwingine unamwandikia nyimbo atakutesa.
Una mahusiano?
Ya kazi, ya undugu.
Mahusiano yako wewe una mpenzi?
Ah, mimi ninaye. Naye.
Okay.
Naye.
Anajua umefanya kazi na Flora?
Anajua. Anajua.
Hajakuuliza?
Anajua ni ndugu yangu, kwa hiyo hawezi kuuliza.
Msituambie ndugu bwana nyinyi. Mimi hatuamini. Kama sio ndugu wa damu wa tumbo moja, yani msituaminishe.
Hamna, yeye anajua kabisa kwamba Flora ni wifi yake.
Okay.
Yeah, na Flora anamjua wifi yake.
Sawa, ni msanii ambaye sasa hivi Flora amekufungulia njia sasa ya kwenda watu kukufahamu na nini, kwa sababu Flora yupo kwenye movie muda mrefu, yupo kwenye muziki pia, lakini ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu na kumfuatilia pia. Mzee baba, demu vipi huko?
DM zilianza kitambo, kwa hiyo ni vitu ambavyo pia ni muda mrefu vimeanza, lakini nishazoea kawaida.
Tuambie hivyo bwana wewe.
Yeah.
We.
Yeah, alafu mimi sifagilii, ukija DM labda kama ni kazi baridi.
Hivi kwa nini mnakuaga mnasemaga eti hatufagilii wanaume? Mbona mnatudanganya jamani?
Hamna, ukweli uko hivyo.
Bora aseme mwanamke sio mwanaume.
Hamna, wewe mwenyewe mwanaume ukisema
Kwa piskali imenyooka mwanangu, afu unasema fagilii. Kaja hapo kama mfano, yani kaja mtu kama Taste Chocolate. Unasema mfagilii.
Kashawa DM wangapi?
No, sasa kavutiwa na wewe.
Mimi sina mapepe hayo.
Mwanamke gani ambaye yuko kwenye tasnia ya Bongo Movie aidha Bongo Flava, una wish yani unatamani ningepata bahati huyu wanaye kuna mahusiano mimi.
Kwa master hamna.
Jamani, huyu wale mabantu wamepotelea wapi? Nyinyi mbona mnatuchanganya nyinyi? Hivi mnajua mkianzaga hivi mnasemaga hamna.
Kweli mimi sijawahi kuwaza eti kwamba
Alisemaga Kayumba hivyo akasema hamna.
kweli mimi sijawahi kuwaza kwamba eti star yule natamani siku moja, hamna kabisa.
Uko tayari kufanywa kinyasi?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Wewe
Na haitotokea.
Bwana wewe hela shetani bwana.
Mimi mwenyewe napambana na itafuta hela. Hela yako mwenyewe tamu kuliko hela ya kupewa na mtu.
Unawashukuliaje watu ambao wanapewa hela na wanawake?
Hawajitambui.
Ha?
Hawajitambui.
Acha utani bwana.
Mwanaume anajitambua hawezi kusema eti nasubiria hela ya kupewa. Sio kweli, hatujaumbwa hivyo.
Kitu gani kinakuvutia kwa mpenzi wako?
Upole
Mpenzi wako mpole sana.
sana.
Angalia upole.
Mpole sana.
Anaitwa nani jina lake?
Da, hamna.
Sio kashangaa unataja Neema hapa.
Hamna.
Tukakimbiana. Jina nataka kulitaja.
Hapana, jina siwezi kutaja.
Ndio maana nasema bwana mtaje bwana wifi bwana.
Hamna.
Anaishi maeneo gani?
Mimi naishi naye maeneo ambayo mimi nakaa naye anakaa mitaa hiyo hiyo. Yeah. Yeah.
Sawa. Halo, ngoma ambayo mmefanya imelenga sana kitu gani?
Imezungumzia mapenzi, imezungumzia mahusiano ya watu wawili.
Wewe na dada yako mmeimba.
Yeah, tumeimba na sister. Yeah.
Ngoma inayozungumzia mapenzi.
Yeah.
Sasa yani kwenye mahusiano hapo kitu gani kimelengwa yani? Yaani mfafanulie mtu ili aweze kuingia YouTube aende kuitazama, yani avutike.
Yaani kwa ufupi kitu ambacho tumezungumza ni kwamba mimi niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Yaani mtu ambaye mmeshibana kweli kweli, mkeo kama ni mumeo.
Unamwimbia dada. Unamwimbia dada.
Tumeimba mimi na dada.
Wewe na dada yako.
Tumeimba kwa ajili ya watu, hatujaimba kwa ajili mimi na yeye. Tumeimbia jamii kwamba mtu yoyote anaweza kumwimbia mpenzi wake, unajua zile ya.
Mnaanza kusingizia jamii sasa. Haya, sawa. Video ya ngoma inatarajiwa kuachia lini?
Video ni ndani ya mwezi huu wa 8.
Okay.
Yeah.
Mnatarajia kuachia video.
Yes.
Na mazingira, location na nini? Tayari mmeshashoot ama mnatarajia kushoot?
Bado hatujamaliza kushoot.
Okay, ila mnaendelea kushoot.
Yeah.
Wewe na dada.
Mimi na dada yangu, ndugu yangu. Yeah.
Kwa hiyo uko radhi kufanya chochote?
Kwa ajili ya mpenzi wangu. Yeah, na yeye kwa ajili ya mpenzi wake, lakini katika nyimbo tumekuwa kama mtu na mpenzi wake. Tumejibizana hivi.
Kuna nyimbo
Kwa sababu ni nyimbo ambayo tumejibizana, mimi nikiimba anaimba, akizungumza anazungumza.
Kwa hiyo mmekuwa kama kitu na mpenzi wake kwenye nyimbo.
Kwenye kazi. Sio katika maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida si dada.
Maisha ya kawaida dada. Yeah.
Sawa, turudi kwa Dafrola hapa bwana. Haya, mimi nimekubali kwamba wewe huyu ni mdogo wako, ni kitu na dada yake, si ndio?
Yes, huyo ni ndugu yangu kabisa, mpare mwenzangu kutoka kijiji kimoja. Yeah.
Mimi naombea heri kitu na dada yake bwana, kitu na mdogo wake.
Yaani unaviweka kama vile kazi tunafanya sisi tu kama sisi. Tuna watu wako nyuma yetu wengi.
Nyie na nyie pia mna watu
Wako nyuma yetu wengi ambao wanasongesha ili gurudumu kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
wananifuatilia.
Kuna kina Takesh, kuna kina Pilot, kuna maproducer kama kina Mafia, kina Charles Ray. Yeah.
Na wote wanajua nyie ni kitu na mdogo wake.
Yes, wanajua.
Ngoma mlikuwa mnarekodi kwa muda gani? Yaani usiku, mchana?
Usiku.
Nilijua tu.
Usiku ndo kumetulia, vocals zinaingia vizuri. Yeah.
Usiku ndo?
Kuna utulivu mwingi.
Ah, ndo mnarekodi.
Yeah, kwa sababu ukisema labda mchana watu wako kwenye mishemishe, ila usiku unakuwa umetulia.
Na usiku umetulia kweli.
Ndio maana tunafanya kazi usiku.
Ndio maana mnafanya kazi?
Usiku studio.
Kwa hiyo umeona uongezee na studio. Una matarajio gani sasa Dafrola kwenye mziki? Tuachane na mambo yote ambayo yamepita na nini, just joking, lakini ni maswali ambayo yapo na nini. Una malengo gani kwenye mziki ambao unaofanya sasa?
Mimi kwanza kama unavyoona mziki wangu ambao nimekuja kuanza sasa hivi ni wa tofauti na watu walivyokuwa wamenizoea.
Ndio.
Naimba singeli safi, naita singeli classic. Yes. Yaani singeli fulani ambayo hata kama ukiwa kwenye 5 star hotels unaweza ukaisikiliza, haikukeri, haikuboi, haina maneno machafu.
Unaisikiliza. Ndio.
Yaani singeli fulani ambayo mtu yeyote classic anaweza kukaa akasikiliza na ukachezeka sehemu yoyote.
Ndio.
Kwa sababu imezoeleka miziki ya singeli inadharaulika kwamba ni miziki ya kigodoro, sijui ya nini ya kawaida.
Ya kawaida.
Hii ni singeli safi. Kwa hiyo
Kwa hiyo hii ngoma ni mfumo wa singeli.
yes, ni mfumo wa singeli, singeli safi.
Msafi lakini.
Safi kabisa yani.
Sawa, turudi hapo hapo. Kwa nini wasanii wengi sasa hivi nao wameingia kwenye huu muziki wa singeli? Of course tunamuona Hamisa, tumemuona Kayumba naye ameimba, tunaona wasanii wengi nao pia wamefanya muziki wa singeli. Hii ina maana gani kwa wasanii ambao tumewazoea kwamba wao wenyewe ndio ni muziki wao ambao wanaofanya? Lakini tumemuona Loflora naye amefanya, Hamisa Mobetto naye amefanya, Kayumba naye amefanya, na watu wengine kibao ambao pia wameingia kwenye huu muziki. Nini ambacho kwa kinamvutia sana kwenye huu muziki?
Mimi siwezi sema kuvutiwa kwenye singeli tu, ila singeli ilikuwepo Ila watu walikuwa hawajaichukulia hivyo, yani ilikuwa ni miziki fulani ya huko mtaani mtaani.
Kwa hiyo singeli ni mchongo sasa hivi.
Yes, na kama unavyojua msanii wa kuimba hata wa kuigiza unatakiwa ubadilike kutokana na mazingira. Kwa hiyo sasa hivi kama unaona upepo umegeukia kwenye singeli. Kwa hiyo watu wanahamia huko pia. Yaani si unaelewa hata Bongo Flava kuna kipindi inabadilika. Unaona kabisa mziki wa zamani wale watu walikuwa wanaimba na sasa hivi watu wamehamia kwenye mapiano nini nini, unaelewa? Kwa hiyo unatakiwa uchange hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo I'm sure ikija mziki mwingine bado pia watu watachange kwenda kwenye mziki mwingine. Yes.
Okay. Kwa hiyo nyinyi mnafuata kilichokuwepo sasa hivi.
Yeah.
Singeli ndio ipo kwenye level, si ndio?
Yeah, unaangalia sokoni watu wanataka kitu gani, unapeleka.
Okay.
Kama unavyosema kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava sasa hivi wanafanya singeli. Kitu ambacho wengi walikuwa hawajui, singeli ni kacha, unajua.
Ndio.
Ambao mara nyingi inatutambulisha sisi wa Tanzania. Huwezi kumkuta Mnigeria anafanya singeli. Ina maana hata ukienda nje leo ukifanya singeli ni mziki wako umeupeleka kule. Hizo mapiano zitakuja zina muda wake zitaondoka.
Ndio.
Lakini singeli imetokea kwenye chakacha, kwenye mnanda, unajua zile ndo watu wakaufanya kuwa singeli.
Ndio.
Kwa hiyo tukifanya singeli vizuri inaweza kwenda international ikawatambulisha kwamba huu ni mziki wa Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Okay. Sawa, Dafrola, neno la mwisho kwa mashabiki zako, lakini matarajio ya video sasa.
Kikubwa ambacho naweza kuambia ni kwamba kwanza nawashukuru sana sababu wanaendelea kunisupport zaidi na zaidi, wananipenda, mimi napendwa, mimi na watu, yani hilo naamini, yani naamini kabisa.
Wewe una watu.
Cause unajua unapoenda kwenye social media alafu mtu yeyote tu akakupost ukaona comments ambazo ziko very positive, kwa kweli unafarijika, unaona kumbe people are still bado wananifikiria, wananipenda.
Yeah.
Kwa hiyo naomba wanipokee tena kwenye muziki, wanipe support ile ile ambayo walikuwa wananipa kwenye movie na tamthilia mbalimbali.
Ndio.
Alafu pia nawaahidi video ya Hello itakuwa tofauti sana na wataipenda sana.
Itakuwa babu kubwa. Kubwa.
Sasa nyimbo yenyewe kubwa, nyimbo kubwa, sasa video inakuwaje ndogo?
Itakuwa? Ah, kweli.
Yeah.
Lazima video nayo iwe juu.
Itakuwa kubwa.
Sawa, bwana.
Nyimbo kubwa kuliko hata simu.
Haya,
Hello ma.
Hello, hello my baby.
Tupeni kionjo hapo.
Hello ma.
Hello, hello my baby.
I'm ready to die.
Because of you my baby.
Hello ma.
Hello my baby.
I'm ready to die.
Because of you my baby.
Baby, show me your love. I swear I need your love. I love you so much, you know. I never let you go.
Baby, I love you more. Give me some more. I love you more. I'll never let you go.
Haya, kitu na dada yake. Bwana, hawa ni mtu na dada yake. Na ngoma inaitwa Halo, audio tayari imeshaachiwa, so video inatarajia kuachiwa hivi soon. So kwa hiyo mimi ninachowaomba watazamaji wa Mbengo TV muendelee kumfuatilia dada yetu Flora. Instagram unatumia?
Flora Mvungi Official 1 na Flora Mvungi Official. I have 2 accounts.
Okay, sawa. Hapa mzee?
Yeah, mi Instagram natumia abi_chidunga tz.
Abi_Chidunga.
TZ.
Na jamaa ana jina gumu kidogo. Sawa bwana, twende tukawape support. Of course ni watu ambao Dafrola ni mtu ambaye ni superstar, yupo kwenye game kwa muda mrefu, lakini naye ameamua kuupa support mziki wa Singeli na kufanya na kuona kwamba ni mziki ambao unastahili, ni kacha yetu sisi kama sisi. So mimi nimeambia tu kikubwa muendelee kushow love na Dafrola, lakini na Abi hapa ndo moja kati ya mtu ambaye una talent pia ya kuandika, si ndio?
Yeah, naandika sana, yeah.
Unaandika mwenyewe. Ndio mtunzi huyo.
Yeah.
Haya, lakini pia jamaa ana talent ya kuandika, kwa hiyo ndo nani?
Lakini pia ndo
Ndo mtu ambaye anatutengeneza dread.
yes, ndo mchawi wa dreads za watu wengi wengi hapa mjini, hasa Mwananyamala. Yeah.
Haya, na mtaa ni mtaa wa Bongo Movie. Kija mtaa Bongo Movie bwana, unakutana na bwana Abi hapa ambaye ni special kwa niaba ya kutengeneza dread. Natamani nilipeza kwangu hapa lakini sina hela. Talipia muda mwingine. Au unasemaje?
Wewe si mtoto wa Tanga bwana.
Ah, mtoto wa Tanga hana hela. Au unasemaje boss?
Ah, tunaweza tukaishi.
Una hela? Hana hela. No. Ananiambia utanyoa kipara. Eh bwana, mimi ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kusubscribe, kushow love na sisi, endelea kumfollow Dafrola, endelea kumfollow bwana Abi. Lakini kikubwa ni kwamba kaa tayari kwa sababu video ya Halo inakuja hivi karibuni. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Instagram page yangu ni K Mziwanda, lakini sisi Mbengo kama Mbengo, Instagram tunatumia Mbengo TV. Usisahau kushow love, kusubscribe, kulike na kucomment. Yeah, hivyo. Mimi na wewe tukutane tena muda mwingine. Mimi mwenyewe nasubiri video ya Halo ya.